Sasa hivi tunaanza kwenda kwenye kipindi cha kiangazi ambapo napo huwaga kuna tatizo kubwa sana kwa mkoa wa Kagera ambao kuna watu tayari wanahuruka na tabia ya kuchoma misitu, na tayari tumeshaanza kuona moshi sehemu mbalimbali. Kwa sasa hivi kwa kweli Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunaomba kwanza tushirikiane kuanzia ngazi ya kaya, watu wakae na watoto wao watoe elimu umuhimu wa kutunza mazingira na hasara ya kuchoma misitu au kuchoma nyika. Watoe elimu kwa watoto, watoe elimu kwa jamii husika pale jirani, tukianzia kwa kaya, na vile vile watendaji kata, viongozi wa siasa, madiwani, wabunge, viongozi wa dini, viongozi wote. Kwa hili kwa kweli tukae tushirikiane. Sisi tutaenda kutoa elimu na kutoa elimu kwa watu kujua faida ya mazingira ni nini na hasara ya kuchoma misitu ni nini. Hata hivyo tukizingatia Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli anasisitiza jinsi kuhusu kutunza mazingira, tupande miti, kwa kweli tusiharibu vyanzo vya maji, tusiharibu misitu yetu. Sisi ni tutatoa elimu na kusimamia, na tunaomba, maanake kuna tabia ambayo watu wana, nimeona hapa, sina sehemu nyingine, watu wanaficha, wanamjua kabisa mtu aliyechoma msitu, lakini wanaficha, hawataki kutoa kumtaja. Kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwa kweli sisi namba yetu iko 114, wewe tupigie simu kwamba kunatokea moto na aliyechoma moto ni fulani. Sisi tutajua jinsi gani ya kuongea naye na jinsi gani hatua ambayo tutachukua ili hivi vitendo viweze tuweze kuvidhibiti. Lakini bila kufanya hivyo vitendo hivi vitakuwa ni kwa kweli hatarishi sana, na ukiangalia hasara kubwa sana ya uchomaji miti. Tukichukua hata hii udongo kuporomoka. Hii udongo unaporomoka kutokana yale maeneo watu wamekata miti, wamechoma miti, ile ardhi inakuwa haishiki maji ya kila mvua ikinyesha inatokea mmomonyoko wa udongo na inaweza kusababisha ile tope, ile udongo, ile mlima kufanya nini? Poromoka. Kwa maana hiyo kwa kweli sisi tunashauri watu tulinde misitu yetu ili tuishi kwa amani na kuacha rasilimali kwa vizazi ambavyo vinakuja. Hii miti kwa kweli sisi tumeikuta, lakini sisi ndio tunaanza kuiharibu. Lakini hata hivyo cha kushangaza, kuna utakuta mtu na msitu umechoma, wala sio kwamba mtu alikuwa anakata mkaa au mtu anaandaa shamba. Ina maana kuna mtu tu mwenye hana nia nzuri na nchi yetu, hana nia nzuri na uoto wetu, anafika kuchoma tu kwa manufaa yake ambayo ni kwa kweli tabia sio nzuri.